Bana, jana kuna kauli ambayo Zuchu alitoa na watu wengi Instagram wanasema kwamba maskini akipata makalio uliembwata. Hili ni jambo ambalo watu wengi wanashangazwa na namna ambavyo Zuchu amepata ujasiri wapi wa kuongea maneno kama haya, kwa sababu mashabiki zake ndiye ambaye wanafanya aweze kula vizuri, aweze kuenjoy maisha na vitu kama hivyo. Lakini leo hii Zuchu anathubutu kuongea maneno kama haya hapa ambayo ameongea siku ya jana, hadi baadaye mwenyewe akajishtukia na akaweka sentensi hii vizuri kabisa na akaomba radhi kwa mashabiki zake na vitu kama hivyo. Zuchu sasa hivi yuko Dubai na sasa hivi yuko Dubai kama siku ya 5 hivi na anaenjoy vizuri kabisa. Kuna picha mbalimbali ipo yeye pamoja na msanii Diamond Platnumz pamoja na watu wengine, lakini jana alipata nafasi yeye pamoja na rafiki yake wa kike ambaye anaitwa Shamira. Huyu ni dada ambaye kwa sasa hivi watu wengi wanahisi ni kama manager mpya wa Zuchu, na mara nyingi sana sehemu yoyote ambayo Zuchu anakwenda basi huyu dada anakuwepo nyuma ya Zuchu. Sasa jana alipata nafasi Zuchu na alipata nafasi kuzunguka sehemu mbalimbali Dubai akiwa kwa mguu, na alisema kwamba jambo hili alikuwa amelimisi sana. Zuchu anasema kwamba ni tofauti kabisa na Tanzania. Akiwa Tanzania huwa mara nyingi sana anatoka usiku kabisa kwa sababu anakuwa haonekani vizuri, lakini akitoka mchana basi atasumbuliwa sana mashabiki na vitu kama hivyo, na hilo jambo Zuchu anasema kwamba linamchosha sana. Hivyo jana Zuchu, hapa ni video ambayo inamuonyesha Zuchu akiwa anaelezea na anasema kwamba ninajisikia huru sana huku Dubai, tofauti kabisa na Tanzania, kwa sababu Tanzania anakosa uhuru wa kutembea vizuri kabisa bila kusumbuliwa na watu. Sasa watu wengi hawajapokea huu msemo vizuri, kwa sababu ni kama Zuchu anasema kwamba mashabiki wanamsumbua na vitu kama hivyo, ndio maana hapendi kukaa Tanzania. Lakini anasema kwamba akiwepo Dubai anakuwa na enjoy, anatembea vizuri kabisa na hakuna mtu yeyote ambaye anamsumbua. Na of course ukitazama hapa Zuchu anaonekana ni mtu mwenye furaha sana, lakini mashabiki wanasema kwamba ile kauli si nzuri, kwa sababu bila hawa mashabiki pengine asingefika hata Dubai na vitu kama hivyo. Basi kuna baadhi ya watu hawajafurahishwa kabisa na haya maneno ya Zuchu, na wanamuomba aweze kuomba msamaha kwa sababu wenyewe ndio chanzo cha Zuchu kusafiri na ndio chanzo cha mafanikio ya Zuchu. Lakini leo hii Zuchu anasema mashabiki wasumbufu huku Tanzania na vitu kama hivyo. Ndio maana watu wengi sana wamechukizwa na kauli hii hapa ya Zuchu. Lakini baadaye Zuchu anasema kwamba yote kwa yote anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka za umaarufu na vitu kama hivyo. Hiyo ilikuwa ni baada tu ya Zuchu kujishtukia ule msemo wa kwanza aliosema kwamba Watanzania huku wanamsumbua mara kwa mara, akitoka nje tu wanamsumbua na vitu kama hivyo. Ndio maana Zuchu ameomba msamaha baadaye. Basi tukutane hapo chini, unaweza kuandika comment yoyote kuhusiana na Zuchu na maneno haya ambayo Zuchu ameongea moja kwa moja. Unahisi hapa Zuchu amefanya jambo sahihi au ni kweli sometimes kweli anachoka na kusumbuliwa na Zuchu za hapa na pale hapa Tanzania? Basi utaweza kuandika comment yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema rafiki yangu.
Bado tunazurura.
Yeah, we are enjoying Dubai.
Jamani,
Habibi, come to Dubai. Hebu akia miti miti hiyo inang'ang'ana.
nimetembea sana leo jamani. Walking freely is very very raha. Something I can never get back home. So I'm enjoying myself and nobody disturbs me over here.
Tanzania haiwezi, huwezi kutembea hivyo Tanzania, rafiki yangu.
I know, but that's a blessing, so I'm not complaining. But in Dubai you get to Tumeacha gari somewhere else. Mwanzoni we were in the front of this building, but now we're in the back and we don't know where we're going. We are lost. Bado tunazurura.
Yeah, we are enjoying Dubai.
Jamani,
Habibi, come to Dubai. Hebu akia miti miti hiyo inang'ang'ana.
nimetembea sana leo jamani. Walking freely is very very raha. Something I can never get back home. So I'm enjoying myself and nobody disturbs me over here.
Tanzania haiwezi, huwezi kutembea hivyo Tanzania, rafiki yangu.
I know, but that's a blessing, so I'm not complaining. But in Dubai you get to Tumeacha gari somewhere else.
Mwanzoni we were in the front of this building, but now we're in the back. And we don't know where we're going. We are lost. Bado tunazurura.
Yeah, we are enjoying Dubai.
Jamani,
Habibi, come to Dubai. Hebu wekea miti miti hiyo inang'ang'a.
nimetembea sana leo jamani. Walking freely is very, very raha. Something I can never get back home. So I'm enjoying myself. And nobody disturbs me over here.
Tanzania haiwezi, huwezi kutembea hivyo Tanzania rafiki yangu.
I know, but that's a blessing, so I'm not complaining. But in Dubai, you get to Tumeacha gari somewhere else. Mwanzoni we were in the front of this building, but now we're in the back. And we don't know where we're going. We are lost. Bado tunazurura.
Yeah, we are enjoying Dubai.
Jamani,
Habibi, come to Dubai. Hebu wekea miti miti hiyo inang'ang'a.
nimetembea sana leo jamani. Walking freely is very, very raha. Something I can never get back home. So I'm enjoying myself. And nobody disturbs me over here.
Tanzania haiwezi, huwezi kutembea hivyo Tanzania rafiki yangu.
I know, but that's a blessing, so I'm not complaining. But in Dubai, you get to Tumeacha gari somewhere else. Mwanzoni we were in the front of this building, but now we're in the back. And we don't know where we're going. We are lost. Bado tunazurura.
Yeah, we are enjoying Dubai.
Jamani,
Habibi, come to Dubai. Hebu wekea miti miti hiyo inang'ang'a.
nimetembea sana leo jamani. Walking freely is very, very raha. Something I can never get back home. So I'm enjoying myself. And nobody disturbs me over here.
Tanzania haiwezi, huwezi kutembea hivyo Tanzania rafiki yangu.
I know, but that's a blessing, so I'm not complaining. But in Dubai, you get to Tumeacha gari somewhere else. Mwanzoni we were in the front of this building, but now we're in the back. And we don't know where we're going. We are lost. Bado tunazurura.
Yeah, we are enjoying Dubai.
Jamani,
Habibi, come to Dubai. Hebu wekea miti miti hiyo inang'ang'a.
nimetembea sana leo jamani. Walking freely is very, very raha. Something I can never get back home. So I'm enjoying myself. And nobody disturbs me over here.
Tanzania haiwezi, huwezi kutembea hivyo Tanzania rafiki yangu.
I know, but that's a blessing, so.